Sayuni, oh Sayuni, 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 Sayuni, mji wa ibada, ah, mji wa ibada, ah, mji wa ibada, mji wa mababa, mji wa mababa, ah, mji wa mababa, oh, mji wa mababa, ah, mji wa mababa, oh, mji wa mababa, ah, mji wa ibada, oh, mji wa ibada, mji wa ibada, taifa teule, oh, taifa teule, taifa teule, ah, taifa teule, takatifu, ah, nchi takatifu, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu. Ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, takatifu, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, ilindwe itunzwe, ah, ilindwe itunzwe, ah, ilinde itunzwe, itunzwe Sayuni, itunzwe Sayuni, itunzwe Sayuni, Sayuni itunzwe, oh, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, wafalme, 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 wafalme wa Yuda, ah, wafalme wa Yuda, ah, wafalme wa Yuda, ah, wafalme wa Yuda, wafalme wa Yuda, ah, Sayuni, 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 ah, Sayuni, Sayuni, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, ah, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, oh, taifa teule, oh, taifa teule, maganjo ya baba, oh, maganjo ya baba, ah, maganjo ya baba, ah, maganjo ya baba, ah, maganjo ya baba, ah, maganjo ya baba. Oh Sayuni, oh Sayuni, oh Sayuni, oh Sayuni.
Kisima.
Cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi.
Mtazamaji wa kipindi cha Kisima cha Hekima, Kisima cha Maarifa kupitia Mzee wa Upako TV na TV zingine ikiwemo Channel 10, lakini kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, lakini kupitia app yetu ya store ya unaandika APP. Ukifanya vile Mzee wa Upako TV itakuwa hewani masaa 24. Unakwenda pale kwenye Play Store unaandika Mzee wa Upako TV APP, basi unapata TV yako ya Mzee wa Upako masaa 24 popote. Bora uwe na simu tu ya smartphone, uwe na bando hata shilingi 500, unaweza kuipata Mzee wa Upako TV. Lakini pia kwenye YouTube vipindi hivi vinabaki kuwa kama akiba, na kwenye Instagram. Lakini dondoo za mambo haya ya Tashinda unayapata kwenye Instagram. Instagram unaandika tu mzeewaupako.tz.com sijui na nini, unapata hiyo akaunti ya Mzee wa Upako kupitia Instagram, kadhalika na Facebook. Na ukifanya vile utabarikiwa, utaona mwanga kwenye maisha. Lakini kama pale kwenye scroll unaposema neno la mwaka 2023. Leo ndio siku yetu ya mwisho ya mwaka huu 22. Jumamosi ya leo kwa tarehe za kibinadamu ndio tarehe ya mwisho, kwa maana pia kuna tarehe nyingi. Je, mwezi huu serikali sio mwisho wa mwaka. Serikali yenyewe inafunga mwaka mwezi wa 6, ndio inafunga mahesabu yake na kuanza mahesabu mengine. Kwa zaidi sana Wachina, kama tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wake wa kwanza ni mwezi wa 7, basi tarehe ya Kichina ni zaidi sana, tarehe ya Kihindi, ya Kiarabu na makabila mengi. Huu sio huu mwezi bado mwaka, lakini kwa maana ya tarehe inayoheshimiwa duniani, tarehe ya kimataifa ambayo iko katika inayoheshimiwa, maana tarehe kalenda ya Kichina ni ya Wachina wenyewe, na tarehe si ya Wahindi, lakini tarehe ambayo ni ya dunia, dunia nzima inajua leo ni tarehe 31. Tunafikia ukingoni kabisa mwa mwaka 2023. Tumebakiwa na masaa machache sana kuingia mwaka mpya. Tunasema hii ni 2023 baada ya Kristo kuzaliwa. Ndio maana wakati mwingine wanaamini kumwamini Mungu ni neema, ni upendeleo. Kuna watu wengine hawana damu ya kuwa Kristo, hata ufanyaje hawezi kuwa Mkristo. Hata akiona unaombea hapo mfu kafufuka kwa jina la Yesu, lakini damu yake hakuumbiwa kuwa Mkristo, atakataa tu.
Wote wanaandika leo tarehe 31 baada ya kuzaliwa Yesu, lakini wapotoshe kwamba ni mwokozi wa dunia, wataanza maosoroso mengi mengi humo, alikuwa mwanafalsafa, alikuwa tu nani nani. Kwa hiyo wewe kuwa Mkristo ni neema kubwa, ni bahati iliyoje ambayo Mungu amekujalia. Nachoweza kusema, shika sana ulicho nacho, asije mtu kutoa taji yako. Kusema hivyo sina maana ambao sio Wakristo wana damu mbaya. Sijasema hivyo, usipotoshe. Nimesema kuna watu wengine damu yao tu haiwataki kuwa Kristo, hata ufanyaje hawezi kuwa Mkristo. Na mwingine hawezi kuwa Mbuza, hata ufanyaje, yeye ni Mkristo tu. Kusoma kitabu cha Warumi 18, Mayahudi ambao Yesu alizaliwa katika ardhi yao, 90% hawamwamini Yesu, wanaamini Torati na manabii, lakini habari Yesu 90% Mayahudi. Huyu Yesu ambaye Wakristo wanamsema ni mwokozi wa dunia, Wayahudi hawaamini kabisa, hawaamini hata kidogo. Wanaamini Yesu wao bado hajazaliwa. Lakini ukifika Yerusalemu pale Tel Aviv, wanakupeleka Golgotha, hapa ndo alisulubiwa. Hapa Getsemani, mlima huu ndo alipaa, inasemekana hapa ndo alipaa. Inasemekana hapa ndo alibatizwa. Na muamini, hawana damu, hawana fungu la kuwa Kristo. Usiwahukumu, usiwabeze, usiwanyanyapae. Hawajazaliwa kwa ajili ya kuwa Kristo, hawajalelewa ili kuwa Kristo, wamelelewa kuwa Wayahudi tu. Kwa hiyo usiwanyanyapae. Maandiko yanasema wamefungwa katika hali ya kutokuamini ili wokovu waendee mataifa. Kwa hiyo ukimnyanyapaa Myahudi unakuwa unamkosea Mungu. Hakuumbwa hivyo, hakulelewa hivyo, hana damu ya kuwa Mkristo, yeye ana damu ya kuwa Myahudi basi, na Torati ya Musa. Ukimnyanyapaa utakuwa unamkosea Mungu, naingilia mipango ya Mungu. Mungu ndo alipanga, au Wakristo au Wayahudi au wa Japani au wa China au wa nani. Mungu ana hekima kweli kweli. Mungu ni fumbo wakati wote na atakuwa fumbo. Kama Mungu angekuwa sio fumbo, unaweza kumkunja kama karatasi, ukamkalili, ukammiliki, anakuwa hana sifa ya kuwa Mungu. Mungu anaponyoka namna hii. Kila utaka kumkalili anaponyoka. Unajifanya wewe ni mwanazuoni mkubwa sana, anaponyokea huko. Ukisema anaponyokea huko, hataki mtu yote amkalili. Afu mweke Mungu mfukoni kama mjomba, hataki. Anabaki kuwa fumbo. Ananyumbuka nyumbuka hivi na kupotea milele kwa heshima na utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitapokea simu baada ya kusoma maneno haya muhimu. Kwa hiyo leo ni mwisho wa 2022. Ikifika majira ya saa 6 usiku tutakuwa 23. Maneno yangu ya mwisho 22 ni kama ifuatavyo. Kama ambavyo nilisema jana Ijumaa kuna kwa ibada. Maombi ni elimu ambayo Yesu aliifundisha kinagaubaga. Fahamu hivyo. Kuna kanuni lazima ziheshimiwe ili maombi yako yawe maombi. Hizo kanuni kama zitaheshimiwa, basi maombi yako kwa mujibu wa Biblia inaitwa kupayuka. Kwa hiyo jamani, msikilize kidogo. Halo? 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 Kama hizo kanuni zitaheshimiwa, hayo maombi yanaitwa kupayuka. Na mbinguni hayafiki, yanaishia Kimara tu hapo. Au yanaishia tu Mlandizi, au yanaishia tu Chalinze. Sala zako, dua zako zote zinaishia Dodoma hapo, au Mikumi, au Serengeti, au zinaishia sijui Dumila. Zikienda mbali sana zinaishia hapa Somalia, Mogadishu, lakini kwa Mungu hazifiki. Maana hazijakidhi vigezo vya kimaandiko, hata zipate sifa ya kuwa maombi, mazungumzo ya Mungu.
Ndio maana wanafunzi walijua udhaifu huo, wakamwendea Yesu wakasema, Mwalimu, tufundishe kuomba. Wakakiri kwamba ndio maana tunaomba tujibiwe, kwa tunaomba vibaya. Maandiko kitabu cha Yakobo kinasema muombe vibaya, ndio maana hampokei. Kumbe kuna kuomba vibaya, kuna kuomba vibaya, ndio maana hampokei. Wanafunzi walipojua hilo walikubali yaishi, akamwambia Yesu, tufundishe kuomba, tufundishe. Yesu akaanza kuwafundisha. Cha kwanza akasema kigezo kikubwa cha kwanza ni imani, cha pili moyo safi, cha tatu usiri. Maombi yabaki kuwa siri kati ya Mungu na wewe. Ukiacha yale ya pamoja kwenye majumuiya, makanisa, makongamano ya maombezi, achana, lakini yale ya maombi, maombi ya maombi yabaki kuwa siri ya moyoni. Funga milango, ziba mianya yote, sauti za kuzimu na wanadamu na mapepo zipenye kufikia. Ziba mianya yote, ziba mianya yote. Kwa hiyo tunapoaga mwaka 22 kwenda 23, neno langu ujue elimu ni maombi. Ili afike mbinguni anahitaji sifa, vigezo, ikiwemo kuomba kwa imani. Kama kuna mbali, imani unaipataje? Somo lingine, omba kwa imani. Imani ni nini? Somo lingine. Lakini imani ndiyo nguzo ya maisha ya mwenye haki, msingi, nguzo, kitu ambacho mwenye haki anasimamia. Nguzo ni ile kitu inashika ghorofa, ni imani. Maisha ya mwenye haki yanategemea imani juu ya Mungu wake. Neno langu lingine la pili, kuacha maombi ni elimu. Malizia mwaka na kuanza mwaka huu, ujue ni ujinga kuyaishi usiyoyaamini. Yaani ujinga zaidi unaishi usiyoyaamini au uyaishi usiyoyaamini. Unaoyaamini uyaishi, lakini yale ambayo usiyoyaamini uyaishi, alafu unayaishi usiyoyaamini. Ni ujinga sana kuyaishi usiyoyaamini, kuyaamini usiyoyaishi. Acha kabisa, utaangukia pua na unakoenda hautafika. Badilika, anza kuyaishi unayoyaamini na anza kuacha kuishi maisha ambayo huyaamini. Kwa lugha rahisi, kuingia moyoni, na ili upate uelewa mapema, ujue naamini kuna Mungu, na Mungu amesema usiende kanisani bila sadaka, afu unakwenda kanisani sadaka huna. Wewe unayaishi usiyoyaamini, unayoyaamini uyaishi. Tumesoma leo kitabu cha Mwanzo 17. Mungu anasema amwambia Ibrahimu, Abraham, mimi ndimi Mungu muumba mbingu na nchi. Nenda ukawe mkamilifu mbele yangu, ukawe mkamilifu mbele yangu, nami nitalikuza jina lako na nitakubariki na nitakuongeza sana sana, lakini uwe mkamilifu. Sasa ukamilifu huna hata katika mambo unayoyaelewa, afu unahitaji Mungu atembee na wewe. Ngumu sana, sio tu ngumu, haipo kabisa. Acha kuyaishi usiyoyaamini, anza kuyaishi unayoyaamini. Acha kuyaishi usiyoyaamini, yaishi unayoyaamini. Usikubali kuwa popo ukawa kama timu ya Komoro, Moroko. Wa Moroko Wakati wanacheza kule kombe la dunia, Waafrika walifurahi sana kwamba timu ya Afrika imefika nusu fainali. Wakomoro ujinga tu wakasema sisi sio Afrika, sisi ni Waarabu. Sasa Mwarabu akae Afrika, Mwarabu hana kitu moja wa Afrika. Mwarabu hachezi kombe la washindi Afrika. Sasa hivi mna kitu moja wa Afrika, alafu mnacheza kombe lile la si la Afrika, alafu mnasema nyinyi sio Waarabu sababu mmefika, mmekuwa fainali. Mmekuwa na wajinga ni mapopo. Popo sio mnyama, popo sio ndege. Alikwenda kwenye kikao kimoja cha wanyama, wakaambia bwana, sisi bwana tupai. Ah, na mimi ni mnyama. Bwana sasa sisi hatuzagi. Sisi hatupai. Sawa unazaa kama sisi, lakini sisi hatupai. Ah, lipopo likaona basi bwana. Naenda kwa ndege. Nikaenda kwa ndege lipopo. Nikaambiwa sawa unapaa, lakini sisi hatuzai. Mwisho lipopo likakosa uraia. Ndio wale wa Morocco, wa Komoro si. Kule Warabuni wanaona wao wanakaa Afrika. Huku nasema ni Waarabu. Kwa hiyo watu wa Komoro wale hawajulikani watu wa wapi. Sasa usifanye hivyo. Yaishi unayoyaamini na yaamini unayoyaishi. Usiishi maisha ambayo yaamini, utakuwa popo. Nimesema wa Komoro, Morocco si Morocco. Hata mimi niliumia. Nilikuwa nashabikia sana ile timu. Sasa wazungu watajua Afrika. Afrika. Ah, jamaa bwana wakachomoa gia, wakabadilisha gia ya ngani. Sisi si wa Afrika. Ah, sasa Mungu wangu, jamaa bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema watandikwe. Afu nilipenda sana wafungwa na timu ya Ufaransa ile. Wabamizwe na Wafaransa. Afu nitamani Wafaransa ndio wachukue kombe. Sasa niona Wafaransa wale wana Afrika wengi, wana Wahee kibao, japo raia wa Ufaransa. Kuna Wahee wenzangu mle, Wabena wenzangu, Wazaramo wenzangu niliwakuta mle wengi, robo tatu ya timu ile walikuwa Wabena wale. Hata kama sio kwa moja kwa moja, kwa maana nature yao, asili yao ni Afrika. Nikatamani wale ndio wabebe kombe la dunia ili kumkomesha Mkomoro. Morocco si kujua kwamba Afrika tunaweza soka, soka iko Afrika. Sasa ikawa sio riziki, basi wakachukua kombe la Ufaransa. Lakini angalau Wafaransa walichukua nafasi ya pili, na wafungaji wale mahiri kabisa ni wana asili ya Njombe. Wana asili ya Mwanza au Bukoba. Sawa sawa. Kwa hiyo nakuomba sana tunapoelekea kumaliza mwaka leo tarehe siku hizo ya mwisho, basi anza kuyaishi unayo yaamini na usiyoyaamini usiyaishi. Ukifanya hivyo, ukaanza kuyaishi usiyoyaamini, basi jua kwamba kushindwa ni mapema asubuhi. Kushindwa kwako 2023 kutakuwa kwingi sana. Hilo la kwanza, yaishi. La pili, la kwanza nasema maombi ni elimu. Watu wengi wanaomba wasikiwi kwa sababu hawajui, hawajafundishwa namna ya kuomba. Kuomba ndio zana nzima ya kutengeneza nguvu za Mungu ambazo zinakuja duniani kuwasaidia watu, ama katika magonjwa, ama katika mambo ya uchumi, au katika mambo ya kazi na biashara, taaluma na ajira, au katika mambo ya afya, familia na kadhalika. Maombi hujenga uhusiano kati ya Mungu Baba na wanadamu. Maombi ni mazungumzo ya Mungu na Baba. Ni sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano inapokosekana mahali popote, mambo huwa shaka baga. Kwa lazima sekta ya mawasiliano iimarishwe ili mambo yawe barabara. Kwa hiyo maombi ni hivyo, lakini hiyo yaishi unayoyaamini, na ni ujinga kuyaishi usiyoyaamini. Lakini busara ya kibibilia ni hekima ya kibibilia kuyaishi unayoyaamini na kuyapigania unayoyaamini bila kudhulumu. Kuyapigania unayoyaamini bila kudhulumu, kuyapambania unayoyaamini bila kumuumiza mwingine. Pambania unayoyaamini Sema jana kwenye ibada ya Alhamisi ya Ijumaa, jana Ijumaa, mimi sasa hapa Kibangu mwaka huu ni mwaka muhimu kwangu kwa sababu 22 ambayo tunamaliza leo ndio nimefunga miaka 30 tangu nimefika hapa. Niliingia hapa mwaka 92 mwezi wa 10 au wa 9. Nimekuwa hapa Ubungo nikifanya kazi hii ya kichungaji bila kuchoka kwa miaka 30. Ni umri wa mtu mzima. Ile 10 mingine ndio kwa Iringa, Mbeya, wapi, Songea, si wapi. Lakini 30 nimekuwa hapa. 2022 na nilianza kazi nikiwa kijana mdogo. Mdogo sana. Yaani hapa sikuwa hivi, nilikuwa bado bichi sana. Utu uzima unanikutia hapa. Maisha yangu yote tangu utoto hata ujana. Sasa nimefika kuwa mtu mzima. Nimeyatumia kuwaombea watu wawe na hela, wawe na magari, wawe na nyumba, wawe na afya nzuri. Nimepiga kelele kuwatia moyo waliokata tamaa kwamba watashinda. Nimehimiza watu kwenda kanisani, kwa nyumba za ibada, hata ambao si Wakristo nimewahimiza waende kusali kule ambako wanaamini kuna Mungu. Nimetumia maisha yangu yote miaka 30 nikiwa hapa kuhimiza upendo, undugu na umoja. Nimeomba na wagonjwa kila namna. Na kuna wengine wakati nawaombea walinifia mkononi, sikuwajua majina wala kabila, lakini niliongozwa na upendo. Nimekuletewa watu wakati nawaombea walifia mkononi mwangu wakati naomba. Sikuchoka, sikukata tamaa. Kuna wengine walipona kwenye mikono yangu, walio wengi walipona kwa magonjwa yao, wengine kansa, HIV walipona na wanaendelea kupona hata leo, wengi tu. Mungu amenifanya kuwa tabibu wa kiroho kwa waliojeruhiwa, waliotanga mbali, waliokosa mahali pa kushika. Nikamsihi Mungu wa mbinguni anipe neno ili niseme na watu wapate mahali pa kushika na maisha yaendelee. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote. Hata wakati mwingine, kwa mfano nimesema leo jana kwenye ibada ya Ijumaa, mafua yalishindwa kunizuia nisihubiri. Nijitahidi hata nikiwa mgonjwa nisimame niseme na watu hata neno moja tu. Na hata wakati nilikuwa naumwa nilizuia hisia zangu watu wasijue naumwa ili wasivunjike moyo. Kwa hiyo nilijikaza kiume, nikapanda madhabahuni japo kichwa kinaniuma au wakati mwingine tumbo linaniuma. Nikasema na waliokata tamaa, msichoke, Mungu atawapigania. Hakuna chochote ambacho kinizuia nisitimize wito wangu kusimama na wenye taabu na shida, kuweka matumaini kwa wasio na matumaini. Na leo wengi leo wana furaha, wamepita juu ya migongo yangu ili kufikia hatima yao, amani yao. Ndio wakati mwingine walikuja watu wamefiwa na ndugu zao Mwananyamala, hana ndugu mwingine, akaniomba, MZEE wa Upako tusaidie kuzika ndugu yetu. Kuna ndugu, niko peke yangu kama binti. Nakumbuka binti moja anaitwa Anna George, miaka 25 iliyopita. Alikuwa na sali Winners huko, akapata mume wake sijui Mosha sijui nani, ila amenipotea miaka mingi. Wengine wakamkataa kumfungisha ndoa, akaja hapa na hapa kwangu miaka hiyo aliondoka bila kuniaga, lakini sikuangalia hayo, nikasamehe hayo yote, nikamfungisha ndoa yake, nikamtafutia mchungaji kwa miaka iliyopita nilikuwa sina leseni ya kufungisha ndoa, nikamwomba mchungaji Mwambora, akafunga ndoa yake, akapata mume. Mama yake mzazi alitoka Kyela akaja hapa. Baada ya harusi mama alifariki, binti hana ndugu, akaniomba mimi kwa msiba ule nikaubeba kama wa kwangu. Maiti iko Mwananyamala hapo Amana, hata kwenda kuiangalia hamna, nikaenda mimi kuikagua. Uchungaji huo.
Simama na watu wakati wa tabu zao, walipotupa dunia. Watu wengine watusalimii, huwa tunashangaaga. Sasa basi nitimize wajibu wangu, iko siku Mungu atanilipa nikishamaliza mwendo. Kwa miaka yote sasa natimiza miaka 30 nikiwa hapa, na mwezi huu mwaka wa 2022 hakuna siku nilikusimama madhabahuni, niwe naumwa niwe mzima, nilipanda kwenye mimbari kwamba watu wakifika mahali wamkute baba anasema neno kuwatia moyo, anawashikiza maarifa ya kumshinda shetani, anawaganga waliovunjika moyo. Ndio jua alikutuzuia wala mvua haikutuzuia. Wengine huko madhabahuni vyombo vinakatika, umeme unakatika ghafla, vyombo vinazimika, unaogopa kufunga ibada kwamba sauti haitoki. Sasa wacha niseme tu ili watu wasikate tamaa, na mimi mwenyewe natimiza wajibu wangu ambao Mungu alinipa. Tumefanya kazi hiyo kwa miaka sasa na kwenda 40. Ashukuriwe Mungu juu mbinguni. Na kwa sababu ya kutimiza wajibu wangu, wito wangu kumtumikia Mungu, nimejizolea maadui wengi, maadui wengi. Wahubiri wengine walikaa kwenye maredio wakanisingizia mengi makubwa, navaa pete za Freemason, nilikuwa kuzimu, nagawa maji ya maiti, mengi yakasema. Lakini nilidumu kumwangalia Mgalilaya aliyeniita miaka 40 iliyopita. Sikuchoka kumtazama Yesu, sikuchoka kuyasimamia nayoyaamini bila kuvunja sheria za nchi, utamaduni wa nchi, mila ya Watanzania. Na wakati mwingine nawaambiaga watu watashinda, watashinda, basi wanafikiri MZEE wa UPAKO atasema maukali ukali, atafoka. Hapana. Mimi Mungu alilizia kwangu hekima na busara kubwa. Wengine washinda kunyamaza, wakafikiri mimi mjinga, kumbe hekima, mbinu za ushindi. Mpaka nimefika miaka hii pamoja na kunyamaza. Uliposema wewe shahidi, nilikunyamazia tu baba askofu. Nikawa kama sikusikii mchungaji sijui wa kule mtoni sijui wapi, nikawa kama sisikii, lakini nilikuwa nakusikia unavyonitukana kwenye redio, unavyonishambulia, pete yangu naita kuzimu, lakini nilikushinda kwa kunyamaza mpaka sasa umechoka. Umechoka. Basi kwa kuwa umechoka ndio maana mimi nasema, sio umechoka mheshimiwa. Sio umechoka. Kwa hiyo tuliwashinda kunyamaza, wengine tuliwashinda kwa kuwa wakali, wengine tuliwashinda kwa kuwa wapole kama ua, tukawa wapole. Wengine tuliwashinda kwa kuonyesha tuna akili, wengine tuliwashinda kujifanya wajinga, tukawa wajinga, na wao wakaamini sisi ni wajinga, wakalizika wanaodili na mtu mjinga, alafu wakaondoka wakizani wameacha mtu mjinga, na maisha yakaendelea. Kuna wakati Daudi mfalme, nyota wa Biblia, star wa maandiko, mfalme wa pili wa nchi ya Israeli, alifika nchi ya Kishi, wakataka kumuua, akawasoma, akajua hapa sichomoki, ikabidi ajifanye mjinga, chizi, taila, ndondocha. Hao wakaamini ndondocha, kumbe wanaongea na jasusi la Kiyahudi. Limeingia katika nchi yao kutafuta makazi ya makazi ya ukimbizi. Baadaye akajigundua anaongea na jitu kubwa, shujaa la nchi ambayo limuua Goliath, lakini wakawa wamechelewa. Kwa hiyo pia chukua changamoto bwana mdogo, na nisikilize. Wakati mwingine kuwa mjinga ni ushindi, ni akili ya vita, ni silaha. Wakati mwingine watu wanaposema nyamaza, watu wakutupia matope mengi, usipanguse. Ukipangusa utazidi kuchafua. Wacha wakati utahukumu, yatakauka yenyewe, na wala hutapata tabu kuyaondoa, yatatoka yenyewe. Matope ukitupiwa hivi na mtu mjinga akakuchafua, huyu Freemason, Shetani ana usajili wa dini yake, wanazukazuka tu hawa, dini za makanjanja. We kaa kimya tu. Dini za makanjanja, matapeli wa kiroho, kaa kimya tu. Mbaya kama dhamiri na kushtaki kwamba unabii unaotoa ni ya uongo, unaweka mailizi mwenyewe kwa nyumba za watu, unalazimisha watu waonekane ni wachawi kama unajua sio wachawi, ili watu wakuone tu unaona roho za uchawi, kumbe wewe ni mjinga fulani. Na vijana hawajuagi hiyo tekniki za kijinga zina mwisho, mwiba utokeaga pale pale ulipoingilia. Mambo ya kulazimisha watu akili waje ni wachawi wakati wanakataa, mainjili ya ajabu ya siku za mwisho haya. Mpaka unazidi kushangaa, hii kizazi cha nyoka, hawa bila wametokea wapi hawa? Nani amelea? Mbwa mwitu hao wameingia madhabahu. Nani amelea? Na vijana ambao wanalazimisha watu akili uchawi hadharani. Mtu akili ni mchawi, unamharibia maisha, unamharibia future, unafanya watu wamnyanyapae. Mbona ni mchawi anakulaga watu? Jinga sana. Lakini kaeni mjue, wahubiri wote, umma ni wa jamhuri. Jamhuri itaangalia, je, umma wako, umma ambao wamelizia usaidie, umma unausaidiaje? Jamhuri ikijiridhisha kwamba umma unaovuruga umma, haiwezi kuacha, itakushughulikia mapema. Na jamhuri na njia zake. Jamhuri na namna yake tu. Jamhuri ikijua MZEE wa Upako ana nia mbaya na umma wa Tanzania, wana njia zao nyingi. Sababu mtu wa kwanza mwenye dhamana nchi hii, Mungu hajakabidhi maaskofu wala viongozi wa dini. Nchi hii imekabidhiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio nchi tu, dunia yote. Hakuna mahali Mungu amekabidhi dunia kwa kanisa. Hata kanisa lilipoamua likamate dunia lilishindwa, likanyang'anywa na nguvu za serikali. Kuna wakati makanisa liliamua kushika dunia, lilishindwa. Wakasema, wewe baki kanisani kasali kule. Mambo ya majeshi na nchi na nini tuache sisi. Wewe baki kule, hubiri injili, ombea watu, ndio kazi yako. Hata katika Biblia kuna wakati mfalme mmoja aliamua kukiuka itifaki, Mfalme Uzia akaambia aende hekaluni kufanya kazi ya ibada. Makuhani anasema sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kuongoza nchi. Sisi makuhani tadini mambo ya kiroho. Imo katika maandiko. Sipayuki tu. Bahati mimi ni mwanazuoni mkubwa, sio Tanzania, Afrika na dunia nzima. Kama kuna wanazuoni wakubwa duniani wanaojua Biblia kupita kawaida, ni mimi MZEE wa Upako. Na sijui Biblia ya ushabiki. Mimi naweza kuhubiri mtu yeyote duniani na akanisikiliza. Wazee wote wa Kikristo, sababu najua Biblia. Najua kuisoma, najua kuieleza sana. Naielewa kweli kweli. Ndio. Kwa Mungu aligawanya madaraka. Kwa hiyo nyinyi mnaorukaruka na manabii wa uongo, msifikiri mtafika kokote. Hamtafika. Mtashindwa mapema. Mapema sana. Wenye umma waliokabidhiwa na Mungu, ukiona MZEE wa Upako ni mtu hatari kwa umma, unatumia ujinga wa watu kuwadanganya, hawatakubali. Hawatakubali. Mungu atusaidie turudi kwenye reli ya kuyasema yanayotupasa kuyasema, na Mathayo 7, Luka 14 na kadhalika. Kwa hiyo watu wakisema mabaya, wakitupa matope, wewe yaache yakauke yenyewe, wakati utakuwa. Kwa mimi kwangu mwezi hii ni muda, wakati muhimu. Si rahisi kusimama Jumapili zote mwaka mzima, Jumaa zote. Lakini kote kote Paulo mtume anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tumekuwa na hali zote wakati wote. Lakini Warumi 13 ningetaka nizungumze jambo muhimu kabisa kabisa katika mwaka huu. Chukua hili na Mungu akusaidie. Warumi inasema hivi: Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kuanzia ngazi ya familia, mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu kwenye ngazi ya familia ni baba na mama, mama na baba. Na baba ndio kichwa cha nyumba na mwanamke ndio mjenzi wa familia. Ukitaka familia ijengwe vizuri, basi baba akae mahali pake kama mkuu na mama akae kama mjenzi. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya ukoo. Kwa wenu nadhani una mambo yako. Mamlaka ya familia ya pamoja, ukoo, lakini ya kikabila. Lakini mamlaka iliyo kuu kabisa ni serikali zetu ambazo kwa mifumo halali zimepata madaraka, lazima ziheshimiwe. Serikali ambazo hatuwezi kuziheshimu ni zile za mapinduzi. Walipindua, ukiacha mapinduzi mengine ya wenzetu wa Zanzibar. Zanzibar walipindua utawala dhalimu wa sultani, walipata uhuru wao kamili baada ya kumtoa sultani. Walipindua mapinduzi kama ya Nduli Idi Amin, Adolf Hitler, Adolf, watu kama kina Bokassa. Lakini serikali halali ambazo zimepata madaraka kwa kikatiba, Biblia inataka tutii hiyo mamlaka, tena tutii bila shuruti. Maana watu wanaulizaga, amesema tutii kila mamlaka, hata Hitler? Hatusemi za Hitler. Ziko serikali zina madaraka, zimepata mamlaka kihalali kwa makubaliano ya pamoja, kwa kitu ambacho mnaita katiba. Makubaliano ya pamoja, katiba. Hivyo mwenye kumwasi mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Mwenye mamlaka ukimwasi unashindana na agizo la Mungu. Mwenye mamlaka analindwa, ana kofia, ana mafuta ya Mungu. Mwenye mamlaka, iwe mkuu wa shule, mkuu wa idara, mkuu wa kitengo, mkuu wa mtaa, mkuu wa darasa, kocha wa mpira, captain wa timu, kocha wa timu. Uongozi wote duniani chimbuko lake ni Mungu. Anasema Mungu katika kitabu cha Danieli, kila mwenye mamlaka kwa ngazi yake huwekwa na Mungu. Kwa hiyo ukishindana mwenye mamlaka nje ya utaratibu mliokubaliana, akawezekana pengine TFF wanabadilisha uongozi kwa mujibu wa makubaliano. Pale una haki ya kuchukua fomu ya uchaguzi kugombea uongozi TFF. Lakini kabla nje ya utaratibu, basi unashindana na Mungu. Sasa akawa askofu wa kanisa akiwa ndani ya wakati wake wa askofu, kifaa mashindano na baba askofu, unashindana na Mungu. Lakini ifika mahala wa uchaguzi, unahitaji kupiga kura kwa ajili ya kupata askofu wa jimbo au wa ngazi ya kitaifa, kuchukua fomu ni halali, maana ni makubaliano pamoja. Na wakati wote makubaliano ya pamoja Biblia inayaita ni Mungu. Chochote mkikubaliana pamoja, Mungu anakuwa katikati yenu. Duniani wanasema sauti ya wengi ni Mungu, na sauti ya wachache ni uchawi. Piga. Hii dunia ngumu sana. Kwa hiyo kwa maana watawalao hawatishi watu kwa matendo mabaya, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Yaani mtawala hana shida na mtu ambaye anafuata sheria, taratibu, kanuni, mila, desturi. Mtawala hana shida.
Kuna askofu ana shida na muumini mtiifu, au mchungaji ana shida na muumini ambaye anafuata taratibu za kanisa? Hana shida. Mahali penye polisi mwizi huwa hakai. Mtume anasema wale wenye mamlaka wana hukumu, wana nguvu kwa sababu ya hao ambao hawafuati utaratibu. Wanaotenda mema watawala wanawasaidia, wanajenga mazingira ya watu wao kustawi. Anasema kama unataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema na wewe utapata sifa kwake. Kama unataka usimwogope mwenye mamlaka, baba askofu, baba mchungaji, mwalimu wa kwaya, fanya mema utapata kibali. Maneno makubwa. Saba, anasema wapeni watu wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, yani lazima tulipe kodi, mtu wa starehe hofu hofu, astahili heshima heshima. Kama kuna mtu anastahili heshima 2023, ongeza kuwaheshimu watu ambao wanastahili heshima. Acha maneno mepesi kwa watu ambao wanastahili heshima. Usimkebei mtu ambaye anastahili heshima. Usimtamkie maneno ya kumuuzi mtu anastahili heshima. Kumwambia haya maisha tu. Mtu ana cheo chake, ana vyeti yake, ana nyumba yake ya kifahari, amesoma, afu unamtamkia maneno mapungufu kipuuzi. Maisha tu haya. Usisubutu. Usisubutu. Kushindwa kwako maisha kusipelekee kuwavunjia heshima watu ambao wanastahili heshima. Na kushauri usisubutu. Ukimkuta mtu anaitwa profesa wa halali wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mzumbe au kokote kule, muheshimu. Yeye aliamua kubeba madaftari kutoka primary mpaka secondary mpaka chuo kikuu. Wewe uliamua kukimbia umande. Kwa ulikataa kubeba madaftari, basi ni halali yako kubeba matofali ya zege. Sio matofali mazito. Sasa unabeba matofali. Usisubutu. Biblia inasema anayestahili hofu hofu, anayestahili heshima heshima. Kuna faida kubwa sana utaipata ukiwastahi watu ambao wanastahili heshima, na kuna hasara kubwa ukilinganisha na watu ambao wanastahili heshima au kuona ni wa kawaida. Ushauri binti yangu, kijana wangu, kaka yangu, ndugu yangu yoyote, usiwe maskini jeuri, hautafika unakoenda. Imeandikwa, mbariki aliyebarikiwa na utabarikiwa. Mheshimu anayestahili heshima, utaheshimiwa. Usitumie maneno mepesi katika mambo mazito kwamba alikupa wewe ndio kaninyima mimi. Haipo duniani. Mungu hamnyimagi mtu, kwa maana ya Mungu huyo wa Biblia hamnyimagi mtu. Wewe umenyimwa maendeleo na uvivu wako wa kufikiri, umenyimwa maendeleo na ukosefu wako wa bidii ya kazi, juhudi na maarifa. Kuamini kwamba eti unarogwa, mizimu ya babu, kemea uchawi, watu wamekamata ufahamu wangu, ndio vimekunyima. Usiwe na nyumba nzuri, watoto wasisome, usiwe na gari, usiwe na mashamba. Sio Mungu. Mungu hanaga upendeleo kwa kila mchaye, maandiko yanasema. Maana kumcha Mungu ni pamoja na kuwa na maarifa na ufahamu, juhudi za maarifa, kukubali kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yangu.
Mungu futa, Mungu amnyimagi mtu. Anayemnyima mtu riziki ni shetani, binadamu, uvivu, uzembe, mambo ya kibwege, ufarafara. Wenzako wanalima, wewe unazuazua. Ukimwona mtu ana jambo la ziada kuliko wewe, jua alipambana. Wala usiseme ni neema. Neema haiondoi mtu kuwajibika. Neema haiondoi umuhimu wa mtu kuwajibika. Mpata neema wa kwanza katika maandiko alikuwa ni Nuhu, lakini bado alijenga safina ya mvinje kwa miaka 120 ili apone yeye na familia yake. Kujenga nyumba sio neema, kununua gari sio neema, kusoma shule sio neema. Juhudi na bidii na maarifa vinavyoambatana na neema ya Mungu Baba. Anasema nchi ni mwapeni, mbingu ni za kwangu. Kuna mambo Mungu anataka uwajibike ili akutemshie neema. Unaupanda mwamba ambao huwezi kuupanda, ndio neema inakuja. Unapanda mwamba, maandiko yanasema, lakini huwezi, ndio neema inakuja. Kuna watu wengine wanabeza maendeleo wenzao wakisema ni neema tu, bahati tu. Hakuna kitu kama hicho. Bahati inawafuata watu ambao wanapiga mbio. Sema bahati inawafuata watu wanapiga mbio, sio amekaa tu nyumbani hasa neema itamkuta anapiga mbio, ndio neema na bahati inamfuata mtu. Sasa Biblia ni kama sheria, inakupa haki mkono huu, inakunyang'anyia mkono huu. Huku inasema bahati inawapata watu sio wapiga mbio, inapa mkono huu jambo, inakunyang'anya mkono huu. Ndio maana nimesema hapa Mungu ni fumbo, Mungu huwezi kumkariri. Hata Biblia ni fumbo, huwezi kuikariri. Nasema Warumi 13, watii wenye mamlaka, anayestahili heshima heshima. Kuna faida utapata. Ukiendelea kukataa kuwaheshimu watu ambao wanastahili heshima na wana nguvu, zile nguvu watatumia kumaliza, na wewe ndio utakuwa unaumia. Na mimi sijali bwana, tunaona angalia hivi vitu, maisha tu haya. Kwa siku tutakufa, udongo udongo utakufa. Kwa nini rofa ndio ufi mheshimiwa? Hata wewe rofa ndio unakufa. Nachoongea kuwa na VAT, nachoongea kwenda shopping Ufaransa, nachoongea kuwa na marafiki wa bunge sio kufa. Nachoongea kuwa na marafiki katibu kata rafiki yako, ndio nachoongea hapa. Nachoongea hapa ukiugua una hela kutibiwa Aga Khan Muhimbili, ndio nachoongea hapa, sio kufa. Kufa ni maumbile kama kuota nywele, acha ujinga. Nachoongea hapa kesho mwaka mpya watoto wanapiga suti, magauni makali, kuwa na simu, ndio nachoongea hapa, sio kufa. Siongee hizo lugha za kukebei watu wenye uwezo. Waheshimu watu wenye uwezo, watakukaribisha kwenye ufalme wao, watakuona, watakuita. Ukitembea na maskini 7, wewe utakuwa maskini wa 8. Ukitembea na wezi 6, wewe ni mwizi wa 7. Na ukitembea na matajiri 5, wewe ni tajiri wa 6. Ukitembea na wajinga 3, wewe utakuwa mjinga wa 4. Maana ndege wanaofanana kutembea pamoja. Ukitembea na wenye akili 2, wewe utakuwa mwenye akili wa 3. Ukitembea na matajiri 6, wewe ni tajiri wa 7. Sasa matajiri hawa wenzetu wenye waliofanikiwa wanahitaji unamu appreciate. My brother, piga kazi. Hongera mkuu, kiongozi, hongera. Unyenyekevu huleta neema, maandiko yanasema. Wanyenyekeeni wenye mamlaka, kwenye mtaa. Mtaani kwa kuna mtu ana hela. Kama mko mbalimbali usijipendekeze. Kujipendekeza ni swala lingine. Lakini amekuja dukani pale, unamwona, msalimie tu mzee. Heshima yako mkuu. Kujipendekeza ni dhambi. Lakini ukamwona mtu, umeona huyu jamaa Ukiwa profesa akwambia habari za leo, usimjibu tu nzuri, mwambie mzuri mzuri mheshimiwa. Ukitenda hivyo ikawa ndio kalba yako, huruka yako, hawa wakubwa wenye fedha watakukaribisha, na ukiwa karibu nao wewe utakuwa tajiri wa saba katika matajiri sita. Hiyo ndio faida tukaipata. Maandiko ni fumbo. Mungu ana maana kusema anayestahili heshima, heshima ana maana. Ukimheshimu anayestahili heshima, kuna kitu utapata. Ndio maana Mungu alifunga akasema, amelaaniwa anayekulaani aliyebarikiwa. Ukimbariki aliyebarikiwa na wewe unabarikiwa, kwa maana ya ule upako, kwa maana ya ule uhusiano. Na najua hakuna rafiki atapenda upate zaidi yake. Hakuna rafiki, hata yule rafiki yako mkubwa kiasi gani, hata kubali upate zaidi yake, lakini hawezi kuzuia usipate kupitia mifumo yako, hawezi kuzuia. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli hawezi kupigania, hawezi kuacha kupigania utimize ndoto zako. Atafanya juu chini ndoto ulizonazo utimize, hata kubali tu mzidi, lakini kwamba ufike wako utakwenda katika mchepuo wako atakusaidia. Ndio Biblia, ndio Torati, ndio manabii. Maana apatia rafiki, anasema Selemani, upata tu. Rafiki wa kweli atakusaidia ufikie ndoto zako. Ndio maana nimesema mimi nina maadui wengi, sio wengi sana, lakini wana nguvu. Mtu hujui, na pia hiyo ni jambo zuri. Ukiwa unaona adui, jua ni mjinga. Ukiwa tu una adui, jua ni mjinga. Kipimo cha kujua ni mjinga ni kule kutokuwa na adui, ndio kipimo cha kwamba ni mjinga. Biblia inakataa, inasema maadui ni dalili inayokuonyesha wewe una akili. Kwa tuna maadui tu, jua una kitu. Binadamu huwa hawampigi vita mtu mnyonge na dhaifu. Binadamu wanampiga vita mtu mwenye kitu kinachowazidi. Kwa hiyo tu una adui, jua ni mjinga, ni fala fulani, una lolote, ndio maana una adui. Ukiwa tu na maadui, jua mambo yangu yako bam bam, niko super. Binadamu huko mtaani hawasemagi majitu mafala menzao, wajua wamesha kumaliza, hawasemi wala hawakuteti au kusengenyi, hata ukipita kama hawakuoni. Ukiwa tu watu kusema sema sana, jua una jambo la ziada, jua una neema, umebarikiwa. Mjinga peke yake na maiti ndio hazina maadui, lakini mtu ukiwa hai na una akili na una uwezo, au maadui kibao. Na hasa ukiona watu wana nguvu nyingi sana kushambulia, jua una nguvu nyingi. Kwa hiyo wewe mwenye maadui na kushangilia, ubarikiwe katika jina la Yesu. Hao maadui wanatabiri mafanikio yako, wanafafanua uwezo ulionao, wananyumbulua baraka ulizonazo, wanakokotoa neema ulionayo, wanakokotoa mema yaliyo mbele yako. Hao maadui na waache waishi ili waone umeinua bendera juu ya mlima Kilimanjaro ya kwamba watashindana, nilisema, lakini watashinda. Iko siku utainua bendera katika milima Mereba au milima Nebo au mlima Kilimanjaro juu, kwamba watashindana, nilisema, lakini watashinda. Maana shujaa mwenye kutisha Yesu Kristo yuko na mimi. Kwa nakutaka sana hawa wenye fedha, tumeshawaambia sana, wameelewa kwamba usidharau mtu asiye na fedha, maana hujui kesho, waheshimu watu sawa. Lakini wakati mwingine sisi marofa ndio waga makorofi, tunaanza kuwachokoza wenye uwezo. Maandiko yanasema, enyi wazazi msiwachokoze watoto, na ninyi watoto watii wazazi wenu, wote mfanye sasa. Kwa nasema, enyi wenye fedha, wasomi, wenye madaraka, wenye uwezo, msiwaonee marofa, na nyinyi marofa msiwaongelee maneno kuwakemea hawa. Wana nguvu, watakuumiza hawa, wana hela mheshimiwa.
Wale influence katika nchi hao watakuumiza. Sio mjinga. Na Mungu hana mpango wa kutetea mtu mjinga. Ndio maana ameniweka leo mwanzo mwaka nikupe maneno haya. Hawa wenye nguvu hawa, mwenye nguvu bwana mpe kamba ndefu. Atakupashia katika mamlaka yake. Atakatia pande la ulisi wako mwenye nguvu. Ukianza kumbeza pale, unapita kwenye geti lake, unaliona kuuma, hata kama ni geti kubwa, lakini unajua wasukuma tu hawa. Utaumia. Unajua haya, unajua haya. Na kama haya moja yuko hapa. Utaumia mheshimiwa. Utaumia. Unapita geti kubwa, mtu ampiga geti na mfesi mkubwa. Hii nyumba ya mchanga moja sio alipiga dili gani serikalini kajenga. Utaumia. Appreciate mafanikio ya mtu na Mungu atakubariki. Sema tu anakaa mheshimiwa moja bwana. Mhaya moja, mheshimiwa moja bwana yuko hapa bwana. Hawa ndio wazee wetu mtaani bwana. Ndio tunawategemea hawa. Sema toka moyoni. Utaona neema inakuja. Baraka zinakuja wewe. Lakini ukaanza kuongea ujinga. Nadhani kapiga huyu jamaa alikuwa anafanya TRA, kapiga dili, kajenga nyumba na viwanja kwa bweni kule Mwanza amejenga. Utaumia. Unazalisha pakanga, nyongo, sumu unazalisha ndani yako. Na hata wakati mwingine ukimwona mwenye fedha amepita mara kama gari yake na matope, unaona usipite pale matope mzee. Ikiwa ofisini ukimwona fungua mlango, mwambie pita boss. Utaona kesho. Nimesema ukikaa na matajiri 10, wewe ni wa 11. Ukiweza kuishi na wenye akili 7, wewe ni mwenye akili wa 8. Ukiweza kuishi na wasomi 6, wewe ni msomi wa 7. Ukikaa na wajinga 5, wewe ni mjinga wa 6. Ukikaa na wafara 7, wewe ni fara wa 8. Maana ndege wanaofanana hutembea pamoja. Hayo ndio maneno ya MZEE wa UPAKO unapoenda 2023 na kuasa na kushauri, tena kibibilia, tena Kikristo, tena kichungaji, tena maneno ya ubaba. Nenda kaishi, utamuona Mungu. Ndio nimesoma Warumi 8, Warumi 13. Warumi 13. Mimi napata maji ya upako hapa. Maana ngoma ni mazito, watu wanataka kuniroga huko. Mzee wa upako. Unaona gani? Watu wajeuri. Achana na mtu ataka mjeuri. Unyenyekevu ni Mungu, wema ushinda. Hakuna mtu asikudanganye. Watu wote binadamu 90% wanakuwa dhaifu kwa mtu mwema. Hakuna binadamu anakujaga juu kwa mtu mwema. Wema ni Mungu. Binadamu wanakuwa wabaya kwa mtu mbaya, wanaambukizana maubaya wao. Lakini wema unafyonza ubaya. Ndio mtu ataka, mtu akifoka sana, foka utaona toa moto unawaka. Lakini tu ukifoka foka, tulia tu. Mwambie samahani. Sana kunielewa. Ilikuwa sina mbaya, ni mbaya. Mama nisamehe bwana. Samahani mheshimiwa. Samahani kiongozi. Toa inapoa, sudi tena. Sudi tena bwana. Lakini mtu anasema wewe pumbavu, wewe pumbavu mwenyewe. Mnaanza pale pale. Mnaanza moto unawaka. Lakini ukiwa mtu ambo, muungwana moja, unaona watu wote, Biblia maandiko yanatimia, wema ushinda ubaya. Na mtu yote ambaye analipa ubaya kwa ubaya, ubaya hautahama maongoni mwake, hautahama kwake, hautahama kwenye mtaa wake. Ndio maana wanasema lipeni mema, msilipe ubaya kwa ubaya. Mungu anajua, Mungu ana akili. Amesema msilipe ubaya kwa ubaya, Mungu ana akili. Tii maneno hayo, utamwona Mungu katika maisha yako. Nimefunga ukurasa huo leo. Huduma nyingi ni makanisa mengi wametangaza mkesha, kwa maana watakutana kwenye viwanja mbalimbali huko na kule. Ni vizuri kushiriki na Mungu akutangulie. Lakini sisi hapa nasema Gospel Healing Ministry au GRC, Hatutakuwa na mkesha, isipokuwa tutakuwa na ibada ya kesho ya Jumapili tarehe 1. Hatutakuwa na mkesha, na tumekuwa tuna mikesha kwa miaka mingi kama 5, 6, 7. Tutakuwa na ibada kesho. Kwa leo tutaacha watu baki nyumbani ili kesho tushiriki ibada ya maombezi ya pamoja kuanza mwaka 2025. Kuna watu ambao watajaliwa kwenda kwenye mikesha, lakini wale ambao watajaliwa, basi wewe unaweza kulala nyumbani na kesho ukaamkia GRC kwa MZEE wa Upako kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya 2023 na kupokea neno la mwaka. Sababu sio wote wataweza kukesha kesho na kisha washinde hapo kwenye maombi, na wengine watalala kwa sababu ya uchovu na kadhalika, watamkia. Kwa wale ambao hawataenda kwenye huduma za mikesha na makanisa, basi ni vizuri kesho tukaja kwa MZEE wa Upako Transformer Terminator Supercharge kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuweka wakfu 2023. Kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuweka wakfu 2023. Lakini hapa studio ya MZEE wa Upako TV itakuwa na mkesha wa watu watumishi wa Mungu kama 6, 7, 8 kuombea 2023. Kwa hiyo utakuwa mkesha tu hapa studio na viongozi wa kiroho wachache, wachungaji 6, 7. Tutakesha hapa tukisubiri mwaka 2023 kuanzia saa 3 usiku. Na muda huo utautumia kuandika maombi yako ambayo ungetaka kwayo Mungu akutokee 2023. Na kuna mambo usingetamani kuvuka nayo, ungetamani yabaki 23, utaniandikia. Lakini pia yale ambayo unataka Mungu atende 2023 utayaandika. Simu zitakuwa wazi kuanzia sasa hivi kuandika maombi ya watu ambao natamani haya, MZEE wa Upako, naomba muombe. Nimeumwa sana 2022, nimeteseka sana 2022, nimekuwa na amani 2022, nimefanikiwa sana 2022, nikitaka mafanikio yangu haya niondoke nayo kwenda 2023. Utaandika. Kwa hiyo tutachukua hayo majina na hayo maombi, tutaomba tukiwa hapa studio na watumishi wa Mungu. Kwa mkesha wetu utakuwa ni watu 6 hapa studio. Tutaomba kwa ajili ya taifa, tutaomba kwa ajili ya Afrika na kwa ajili ya dunia nzima na kwa ajili ya kila mmoja mwenye kuamini. Lakini ibada yenyewe ya mwaka mpya itafanyika kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada yenyewe ya mwaka mpya itafanyika kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Ndio siku ambayo nitatoa neno la mwaka 2023, neno la kinabii la 2023. Tumesema ni mwaka wa tatu sasa tunaendelea na neno hili, mwaka wa viwango. Ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi kwa kasi mpya, hali mpya kama tai. Mwaka huu 22 ulikuwa ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi kwa kasi mpya kama tai. Kuna miaka tulikuwa ni mwaka wa kukusanya, ukaja mwaka wa kuvuna, ukaja mwaka wa kuongezeka, double double, 5 kwa 5, na watu walifanikiwa sana kupitia hayo maungamo, viapo hivyo, maapizo hayo na manuizo hayo. Watu walifanikiwa sana, wengine walijenga nyumba, wengine walikwenda Ulaya, wengine waliolewa, wengine walioa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Bora tu mambo kindumbwendumbwe, kwa Yesu mambo bamba. Tumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kesho kwenye ibada ya mwaka mpya saa 3 asubuhi tutatoa tamko la mwaka 2023. Neno la mwaka na neno la mwezi. Mwezi huu wa kwanza utakuwa mwezi wa nini? Utakuwa ni mwezi wa nini? Mwezi huu wa 12 ambao tunaumaliza leo ulikuwa ni mwezi wa Lazaro kufufuka. Mwezi wa kufuta maneno ya mabaya ya laana juu yetu. Ni mwezi wa kufukua visima ambavyo Wafilisti walifukia.
Lakini huko tuendako mbele tutakuwa na mwezi maalum wa hela tu. Tutaombea milango ya fedha ipate kufunguliwa. Tutaomba milango ya ajira kwa wengi ipate kufunguliwa. Lakini ndoa, wanandoa ambao wameachana wapate kurudiana, na wahanga wakubwa wa kuachwa ni wanawake. Tutaomba mume wako arudi. Ziko nyumba zingine zinawaka moto, mwanamume japo ana hela lakini anavuta bangi. Japo ana hela lakini mlevi, anavuta bangi. Kwa hiyo anatesa mke, tesa watoto sababu ya mabangi, anajitia mikosi mwenyewe sababu ya mabangi. Na mambo unalia moyoni, Yesu anaweza. Na mimi niwashauri vijana, msicheze na mioyo ya wapenzi wenu, wake zenu. Mfanye makosa makubwa. Usicheze na hisia za mke wako. Usifanye hivyo. Huyu ni mwanamke anastahili kutiwa moyo na wewe. Ponya saikolojia mke wako. Usimuumize sana mke ambaye amekuzalia watoto. Usitumie nguvu nyingi sana kupambana na mwanamke anayekaa jikoni na kupikia. Unafanya makosa. Mwanamke anayekufulia nguo na kupigia nguo pasi, unamnyanyasa, unatandikia kitanda. Hata unajua mke wako ni nguvu yako, japo usemi. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wanawake wanahitaji upendo. Wanaume wanahitaji heshima, kunyenyekewa, lakini mwanamke anahitaji upendo. Anahitaji upendo. Na upendo una sifa zake. Ili kitu kiitwe upendo kuna sifa zake. Hauhesabu mabaya, hautafuti mambo yake yenyewe na kadhalika na kadhalika. Katika jina la Yesu. Na kuwapisha wewe mwanaume unayenisikiliza tarehe 31 mwezi wa 12, rudisha moyo, rudisha mapenzi kwa mke wako na Mungu atakubariki. Kwa tutaomba kwa ajili ya mambo hayo, kuvunja miroho ya mapepo na uchawi kwenye ndoa. Kuvunja miroho ya mapepo na uchawi kwenye ndoa, miroho ya ukahaba na uasherati na uzinzi kwenye ndoa, tutavunja na kuteketeza. Hata kama unazini na wanawake huko, unafanya mambo na wanawake, unachepuka, hiyo ndio sababu ya kumnyanyasa mke wako, kumwona hafai. Usifanye hivyo. Chepuka, sikuruhusu kwamba ndio halali, lakini ndio umeamua njia hiyo. Basi usimuone mke wako ndio shagara bagara. Endelea kumheshimu vile vile. Pengine umepata shinikizo la mwili ukaamua kuchepuka, isiwe ndio sababu ya kumvunjia heshima huyu binti aliyebaki nyumbani anayekuzalia watoto. Mwiko, laana, balaa, mkosi, hautafika unakoenda. Hautafika. Miaka inazungumza hivi, ujuzi unasema hivyo, Biblia inasema hivyo. Sasa hapa nisichanganye sana nyinyi wanawake, hakuna cha nyinyi wanawake, nyinyi wanaume. Kwa hiyo katika mwaka huu tutaenda hivyo kufungua milango iliyofungwa. Kesho. Na mimi sina mikosi, mkosi wa kuomba Mungu asisikie sina, mkosi wa kumwita Baba mbinguni asiitike sina. Sijawahi kuwa na mikosi na karibia miaka 40 na hubiri Injili. Sina mikosi ya Mungu kumwita asiitike. Sina mkosi huo. Sina mkosi wa kutoa unabii wa uongo. Sina ukosi wa kuzingizia waumini wangu wachawi. Sina mkosi huo. Unao ni mkosi. Unazingizia watu ni wachawi. Unao ni mkosi. Mtu anakataa mimi sio mchawi, unalazimisha wewe mchawi, wewe mchawi. Unataka watu wamuonaje? Jamii muonaje? Usalama wake ukoje? Heshima yake ikoje mbele ya watu? Na wakati unajua maandiko yanasema mwanamke mchawi muue. Sasa unataka watu waue mwanamke? Waue.
Sina huo mkosi mimi. Maana pia kuwa nabii wa uongo nao ni mkosi. Kuwa nabii wa uongo nini? Ni mkosi. Sema naona simu, naona uko Mbeya, naona kuna mtu, naona naonyeshwa, naanza kuona, nao ni mkosi. Ni mkosi. Na utajua mkosi baada ya miaka 5 7 ya huduma yako. Wewe ni mkosi. Tungeanza sisi manabii wa uongo kama tungefanya kazi miaka 40 ya Injili. Tungeanza kuwa manabii wa uongo uongo, utabitabiri uongo, tungefika hapa. Tungeisha siku nyingi, bado kudanganya watu ni milana, ni mikosi. Wewe ndio kutabiri uongo, tutalikumbuka MZEE wa Upako. Ndio kujifanya nabii, ndio kujifanya nabii tu. Ndio leo chifu alisema huyu ni mkosi. Kwa hiyo mimi nasema tutaomba Mungu usiku wa leo kwenye mkesha hapa studio, lakini kesho tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kushukuru Mungu hapa kwenye kumbi ya maombezi JRC. Watu wa dini zote, madhehebu yote mnakaribishwa, makabila yote mnakaribishwa kuomba kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka na kutoa neno la kinabii. Unajua unabii sio huduma. Unabii mtu yeyote, Mkristo yeyote aliyejaa Roho Mtakatifu anaweza kutabiri. Huduma kitu kingine na unabii kitu kingine. Kwa hiyo tutatoa neno la kubariki mwaka. Tulikuwa na mwaka wa viwango zaidi, kasi zaidi. Kesho tutaongea mwaka, lakini kila mwezi tutakuwa na neno maalum. Tutalenga shabaha. Shabaha safari inalengwa kwa kufungua milango ya ajira. Shabaha inalengwa maadili ya watoto nyumbani. Shabaha inalengwa kubariki ardhi na mashamba yetu. Shabaha inalengwa kufungua milango ya fedha. Shabaha inalengwa kufungua milango ya ajira kule Qatar. Qatar, kule kwenye kombe la dunia. Qatar. Shabaha inalenga kufungua milango ya ajira India na China na kadhalika. Na utafanikiwa sana. Narudia tena, mimi sinaga mkosi wa kuomba Mungu asinisikie, huo mkosi sina. Huyu bwana akanitafuta sana. Halo?
Halo,
Ndio.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Majina naitwa Rashid Abdalla. Halo,
Wewe zungumza na kusikia.
kuna shida moja maana pia nikipata kazi mimi kazini wakati mgumu.
Ndio tumesema kesho, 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 kesho mheshimiwa, kesho asubuhi mapema saa 3 tunaomba kwa ajili ya mwaka 2023.
Mwanangu amesema ndio.
Uko wapi?
Sawa.
Uko wapi?
Mimi niko maeneo ya Sinza.
Si jirani hapa, ndio kwa MZEE wa Upako pale. Kesho maombi.
Sasa.
Ni wakazi wa Dar es Salaam, wale wa Shinyanga ndio wapige simu, wa Musoma huko mbali. Hii Dar es Salaam si MZEE wa Upako niko hapa. Wewe kesho panga foleni, njoo hapa kanisani MZEE wa Upako. Chukua maji kama unaamini. Chukua maji ya upako, chukua mafuta ya upako, pita madhabahuni. Si unasikia shuhuda za mafanikio? Sasa ni Sinza tu hapa. Njoo hapa kesho. Wale wa mbali Shinyanga huko sawa. Arusha, lakini hapa Sinza si Kinondoni. Nakusikia, karibu. Nakusikia, unapiga simu toka wapi? Ai. Niseme nawatakia Jumamosi njema, Jumamosi ya mwisho 2022, leo usiku saa 3. Halo, halo. Nakusikia, unapiga simu toka wapi? Kuanzia saa 8 mchana tutaanza kusanya maombi. Watu ambao wangetaka leo usiku sasa kuanzia saa 4 kuomba kwa majina, kwa matatizo yale ambayo ungetaka usivuke nayo 2022, utasema halo.
Simu toka wapi? Jina lako nani? Nakusikia. Unapiga simu toka wapi? Jina lako nani? Sijui simu ndio ina shida. Nawatakia mwisho wa mwaka mzuri. Leo Jumamosi, tukutane hapa live kwenye mkesha hapa kupitia Mzee wa Upako TV. Tutakuwa na mkesha kwa njia ya TV, tutakusanya maombi na tutaomba na utafanikiwa sana katika milima ya Gibeon, kwa ziwa Tanganyika, kwa ziwa Victoria, kwa tambarare ya Yuda. Mungu atakusaidia kwa damu ya Yesu. Halo. Nasikia unapiga simu toka wapi? Unapiga simu toka wapi nakusikia? Oh. Asante kwa kusikiliza. Kila la heri, Mungu akubariki. Asante sana.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako. Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu.